Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya malaria duniani ambayo huadhimishwa tarehe 25 ya mwezi Aprili kila mwaka, tutakwenda nchini Kenya kusikia namna nchi hiyo inavyokabiliana na ugonjwa huo, na hiyo ni katika mada kwa kina. Na leo basi katika neno la wiki tunakwenda visiwani Zanzibar huko nchini Tanzania. Je, wafahamu kuwa methali haraka haraka haina baraka imepitwa na wakati? Ni kwa vipi basi? Basi ambatana nami kupata ufafanuzi. Ni Ijumaa ya tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tunapatikana pia kwenye Twitter Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo leo katika mada kwa kina tunaangazia ugonjwa wa malaria na mikakati ya kutokomeza kabisa maambukizi ya ugonjwa huo nchini Kenya. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa naye Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Takriban watu 4,000 wamekimbia huko Palma kaskazini mwa Msumbiji katika wiki iliyopita, wakiongeza idadi ya wakimbizi kufikia karibia 25,000 kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, ambalo wiki hii limechangia dola milioni 1.2, imeeleza taarifa ya shirika hilo iliyotolewa hii leo mjini Pemba nchini Msumbiji. Shirika hilo limesafirisha vitu visivyo vya chakula kwa takriban familia 2,000 zilizofurushwa katika wilaya ya Mueda na Montepuez, ikiwa ni pamoja na maturubai, blanketi, mavazi, ndoo, madumu na vitu vingine muhimu. Kwingineko nchini Ethiopia, zaidi ya watu milioni 1 wametawanywa katika maeneo 178 kwenye jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia na majimbo ya jirani ya Afar na Amhara, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la wahamiaji IOM. IOM imetoa ombi la dola milioni 58 kwa ajili ya kusaidia kwenye mgogoro wa Ethiopia, ingawa dola milioni 22 kati ya hizo zitatumika kusaidia mahitaji ya wakimbizi wa ndani nchini Msumbiji. Na shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO limefanya utafiti na kubaini kuwa wakulima wadogo wadogo katika ngazi ya kaya ndio wanaozalisha theluthi moja ya chakula chote kinacholiwa duniani. Taarifa ya FAO iliyotolewa leo mjini Roma, Italia, inaonyesha kuwa mashamba 5 kati ya 6 kote duniani yana ekari zisizozidi 2 na eneo la shamba ni chini ya asilimia 12, lakini huzalisha asilimia 35 ya chakula chote duniani. Uchambuzi huo wa takwimu unalenga kuonesha umuhimu wa data zilizoanishwa na kuboreshwa ili kuwapatia watunga sera takwimu halisi za shughuli za kilimo duniani. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Alikuwa ni Arnold Kayanda huyo na habari kwa ufupi. Na punde ni kujifunza Kiswahili katika neno la wiki, ambapo Dkt. Mwanahija Ali Juma kutoka BAKIZA anafafanua kwa nini methali haraka haraka haina baraka imepitwa na wakati. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala na kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu kwa kujaza dodoso lililochapishwa katika wavuti wetu huo. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi. Na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunakwenda nchini Kenya kumulika harakati za nchi hiyo za kutokomeza ugonjwa huu wa malaria, ikiwa ni katika kuelekea siku ya malaria duniani inayoadhimishwa tarehe 25 mwezi huu wa Aprili, siku ya Jumapili. Katika kufahamu harakati za Kenya ambayo imeshaanza kutoa chanjo dhidi ya malaria, Grace Kaneiya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa akiwa Nairobi, Kenya, amezungumza na Dr. Dan James Otieno kutoka shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO nchini Kenya katika programu ya malaria inayofanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Afya nchini humo.
Kwanza Dr. Otieno anaanza kwa kuelezea Kenya ilipofikia katika vita dhidi ya malaria.
Kwa kweli Kenya imepiga hatua kubwa sana kwenye juhudi za kupunguza hizi makali za ugonjwa wa malaria. Na ningependa kusema kwamba kuanzia mwaka wa 2000 kamili mpaka sasa, ukiangalia data za malaria utapata kwamba upunguzaji wa vifo vya malaria zimepungua kwa asilimia 46. Na ukiona upunguzaji wa asilimia 46, hiyo inaonyesha kwamba kuna watu wengi sana ambao wamefaidika kulingana na vile malaria, makali ya malaria imepungua. Ya pili, unapata kwamba wale watu ambao walikuwa wanashikwa na malaria kwa hivi sasa, ukilinganisha hizo miaka tangu 2000 mpaka sasa, hizo cases za malaria zimepungua kwa asilimia 74. Ukiangalia hizi utapata kwamba tumepunguza cases za malaria milioni 102, na vifo za malaria pia zimepungua. Ya pili, utapata kwamba kuna utendakazi mzuri wa programu ya malaria kuanzia hiyo miaka ya 2000 kuanzia sasa. Kuna wadau ambao wameungana na hii Ministry ya Health ili kufanya kazi nao na kusababisha ugonjwa wa malaria makali yake kurudi chini.
Naam, sasa labda ukiangalia ni nini imepelekea katika hali ya sasa ambayo tunashuhudia. Umesema kwamba visa vimepungua labda ukilinganisha miaka ya awali na sasa hivi.
Kenya iliandika mikakati mpya katika mwaka wa 2019 ambapo walisema kwamba lazima tupunguze makali ya malaria na nchi yetu ya Kenya ikue kwamba haina malaria tena. Ya pili, unapata kwamba vile mikakati yaliwekwa, Wakenya walisema kwamba tunataka kwamba wale watu wote wanaoishi kwenye zile sehemu ziko na malaria, kila mmoja wao lazima apate zile uingiliaji ama zile vitu zinafanywa ili malaria iende chini. Kwa mfano, kila mtu lazima apate neti kwa asilimia 100. Ya pili, kila mtu ambaye lazima apate dawa, atibiwe akiwa na malaria, ndipo tuweze kupata makali yanapungua kabisa na Kenya inakaa bila malaria. Ukiacha mikakati utapata kwamba kuna wadau wengi ambao wamekuja kusaidia Kenya katika pesa, na naweza kusema kwamba Global Fund ni wadau ambao ni shirika ambao imesaidia Kenya katika hizi vita dhidi ya malaria. Ukiangalia mashirika ya Kimarekani, serikali ya Kimarekani kama PMI na USAID ambao wamesaidia nchi ili kutuletea madawa na zile vipimo vya ugonjwa wa malaria. Na ukiangalia mashirika makubwa kama WHO ambao wameleta ufundi wa kimashauri ili serikali iweze iwe na ile mikakati yake ikiendelea sambamba na vita vya malaria vikipigwa. Ingine ambayo naweza sema ni kwamba Kenya ilianzisha mikakati ya kusambaza neti kwenye zile sehemu ambayo malaria imeathiri kabisa. Na hii ni jambo ambalo limefanya kuzuia malaria kuwashika ama kuenea kwa wamama wajawazito, watoto na hata wanaume ambao wako nyumbani. Na ukiangalia hivi sasa mikakati ya kusambaza neti inaendelea, ambapo ifikapo mwezi wa Juni mwaka huu, Kenya itakuwa imesambaza neti milioni 15.7 kwa zile sehemu ambazo zimeathirika na malaria.
Sasa labda ukiangalia sasa hivi dunia inakabiliana na janga la corona au COVID-19. Ni kwa vipi uwepo wa COVID-19 umeathiri labda vita dhidi ya malaria?
COVID-19 imeathiri sana vita dhidi ya malaria. Na naweza kusema kwamba kwa mwanzo vile COVID-19 ilianza, COVID-19 ikishika mtu, mtu anakuwa na ile joto mwilini. Hakuna tofauti mingi sana na ugonjwa wa malaria, kwa sababu joto ya COVID na joto ya malaria ni moja. Kwa hivyo unapata kwamba watu walikuwa na hofu ya kuenda kwenye sehemu za afya ili kupata matibabu, na hii hofu ilikuwa inaletwa kwa ajili ya wao kuhofia kwamba watapimwa ugonjwa wa malaria. Kwa hivyo watu kuenda kwenye hospitali ilipungua sana. Ya pili, unapata kwamba kulikuwa na mikakati ambayo ilikuwa imewekwa watu waweze kujikinga na malaria. Kwa mfano, usambazaji wa neti ulikuwa unafaa uendelee, lakini kwa sababu ya COVID-19 unapata kwamba hii mikakati ilisimamishwa kwa muda, na hiyo iliathiri sana kukabiliana na ugonjwa wa malaria nchini Kenya. However, ama kitu ilifanyika baadaye ni kwamba wadau walikaa chini, walisikizana na kuendeleza mashauri ama ushauri wa shirika la kiafya duniani WHO, ili haya mikakati yote yaendelee, ingawa tulikuwa na COVID-19.
Kuna baadhi ya nchi ambazo zimeweza kutokomeza malaria kabisa, ambapo kwa miaka mingi tu, na ni kwamba uwepo wa malaria ni historia. Sasa hilo linawezekana nchini Kenya, Afrika kwa ujumla?
Kwa kweli linawezekana kabisa. Ukiangalia vile hizo nchi zimefanya malaria kuwa historia, unapata kwamba pesa ama fedha zilizotengwa kwa kukabiliana na malaria zipo. Unapata kwamba wanasiasa na wale viongozi ambao wanaongoza nchi wamefanya kazi kubwa sana. Na Kenya ni mojawapo. Kenya inaweza na Afrika inaweza.
Shukran sana Grace Kaneiya kwa mahojiano hayo na Dr. Dan James Otieno wa WHO. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua kwa nini methali haraka haraka haina baraka imepitwa na wakati.
Haraka ni pupa katika kufanya jambo au kufanya jambo bila kuchelewa. Aidha, baraka ni ziada ya heri au ziada yenye neema. Kuna methali isemayo haraka haraka haina baraka. Methali hii unaweza kusema inaenda na wakati, lakini imeshapitwa na wakati kwa kiasi kikubwa, kwa sababu jambo lolote lile unalolifanya usipolifanya kwa kuliwahi na ukilichelewesha, unaweza usipate mafanikio yake. Unapokuwa umeliwahi jambo, linaweza likakuletea ziada na linaweza likakuletea heri na neema katika kufanikiwa kwake. Kwa maana hiyo, methali haraka haraka haina baraka, upande mmoja inaweza kusema imepitwa na wakati kwa tafsiri yake, kwa sababu hata jambo la kawaida tu, kwa mfano kuna nyumba inawaka moto, kama hukuwahi haraka kuwaita watu wanaohusika na zima moto, na kama hukuwahi haraka kuuzima ule moto, unaweza ukateketeza nyumba nyingi na mali nyingi zikapotea. Kwa hiyo baraka hapo haina nafasi yake. Bila shaka haraka haraka kwa hapa inaleta neema, kwa sababu inaibakisha Ile neema iliyopo.
Shukrani sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Manake na wahenga pia walisema ngoja ngoja huumiza matumbo. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, kwa heri kutoka Umoja Mataifa. Mimi ni Assumpta Massoi na ninakutakia mwisho wa wiki usio na suluba.